Ambao hawajalipia visimbuzi walipie, kutakuwa ni fire siku ya tarehe 29. Ila Oscar Richard na kutupa na kupiga KO na kutupa
Mbaya, KO mbaya.
KO mbaya na kutupa.
Unaamini kuna ushirikina kwa mchezo wa boxing?
Ushirikina ni mazoezi, mchawi Mungu na mazoezi, Mungu na mazoezi,
Uchawi? Kwa ndumba ndumba hazina dawa, hazina kitu.
mchawi Mungu na mazoezi. Waganga wangekuwepo mabingwa wa dunia, yeah. Lakini Sauzi nje ya nchi huko hamna cheketu cheketu, watu wanafanya kazi asubuhi, wanafanya kazi mchana, wanafanya kazi jioni, wanafanya kazi. I mean mazoezi.
Tony, unadhani ni kwa nini mabondia wengi vijana wanaokuja wanahitaji kukutumia wewe kama daraja na sio mabondia wengine?
Naam. Tony Rashid ni brand. Tony Rashid sio bondia wa kawaida. Ndawazirishia siku ya tarehe 29, afu ile sio daraja. Yeah. Kaingia mlango wa kutokea.
Wewe binafsi kwenye career yako sasa, ni bondia gani ambaye unatamani ufike kwenye level yake kwa maana ya kupigana naye, ama vipi, huenda hujafika ama unatamani kufika ama ulishafika, yeye akawa anakimbia?
Naam. Katika career yangu, malengo yangu na matamanio yangu makubwa ni niwe namba 1 pale duniani. Yeah. Though nishafika namba 1 Afrika, nimedrop, lakini sija lose hope. Najua one day yes nitafika. So najipanga na kambi yangu, management yangu, tunajipanga vya kutosha, imradi tu tuje tufike level za juu zaidi.
Tony ni moja ya mabondia ambao walikuwa na nyota mpaka 3.5 au 4 kama nitakuwa sijakosea.
3.5.
3.5, na ulikuwa namba 1 kwa muda mrefu sana.
Naam. Ndio.
This time around tukizungumza, Tony amerudi kwenye nyota 2. Wewe kwako wewe binafsi ilikuumiza kiasi gani baada ya kutazama ukaona nyota sasa zimefika 2?
Naam.
Yaani ilikuwa inakuumiza kwa namna gani?
Ni jambo la kawaida kwa sababu katika mchezo siku zote kuna kupanda na kushuka. Haswa katika mchezo wa boxing. Boxing unajua renki sometimes zinacheza. Kwa hiyo renki ikicheza unaweza ukapanda au ukashuka. Ya, kwa hiyo ni swala la kawaida, kama nimeshuka najua nitapanda tena.
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Mimi napenda muziki wa hip hop. Nikisikia mtu anachana nasikia wow. Wewe unapenda aina gani ya muziki?
Mimi napenda mziki mzuri. Napenda mziki mzuri.
Muziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nikimweka Harmonize, Alikiba, Diamond na enjoy it.
Na enjoy.
Sawa, unapenda muziki mzuri, lakini unasikiza nyimbo za msanii gani mwenye huo muziki mzuri zaidi? Iwe international, iwe local, nani unamsikiliza sana? Yaani japo unapenda muziki mzuri, lakini kuna baadhi ya nyimbo unakuwa unazisikiza sana.
Nyimbo ambazo nazisikiliza sana, mimi nasikiliza sana hip hop, namsikiliza sana Young Lunya, namsikiliza Conboi, namsikiliza 26, yeah, hivyo wasanii wengi nawasikiliza.
Bwana, unamsikiliza Nyandu Tozi, mtu mbaya. Nyandu Tozi kwenye usiku wa tarehe 29, nikwambie tu atakuwa anamsupport kijana mwingine Saidi Bwanga. Lakini umemtaja hapo pia Conboi Cannibal mwenyewe, miongoni mwa marappers wakali sana ambaye Tilindai ukisikiliza utajua kama yeye ni mtu namna gani ndio unamsikiliza. Mshakumingo, yani mshakutana nao watu unitajia hapa mara moja, au wewe unasikiliza tu muziki wao tosha?
Nimekutana na Nyandu, Conboi sijakutana naye though ni mwanangu, kwa sababu kuna wanangu wakina Mula Deals wapo naye kwao wanamjua, na kuna wanangu wanaitwa Fresh Boys. Yeah, ni wanangu kabisa, ni hiyo familia ya LTP, Lifetime Partner. I say hao ni wanangu kabisa.
Kwa hiyo wanao kabisa. Kwa tutegemee labda tutegemee Nyandu au tutegemee wanao kabisa watakuja tarehe 29 kukusupport hata kupanda nao jukwani.
Yoyote. Alafu wanaweza labda wakapanda pia wote. Si wote wanangu.
Acha masiara. Kwa hiyo kwa sikio ni kizazaji wa kizaizai.
Halo.
Basi nikajua basi ile Kosava inaitwaje ile ya Diamond?
Mama Sava.
Komasava, nikajua basi Komasava ndio nyimbo zako. Kumbe mwenyewe unapenda nyimbo kibabe kabisa.
Mimi napenda mziki mzuri, ila mara nyingi sana huwaga nasikiliza hizo hip hop.
Mwisho kabisa mazungumzo yetu. Wewe ni kijana wa familia, ngumi zimebadilika kwenye maisha yako?
Ngumi zimebadilisha vitu vingi tu katika maisha yangu. Mpaka nimefahamiana na watu wengi.
So nimebadilisha maisha kidogo, najua unapata kidogo sehemu ya kuishi, si unajua? Yeah, kitu kidogo unapata, kwa hiyo
Tembea na miguu tena.
kutembea na miguu bado sijamiliki mkoko.
Lakini ngumi zimebadili kitu kwenye maisha yako.
Yeah, asilimia kubwa sana zimebadili maisha yangu.
Vijana wadogo ambao kwa mtaani ambao wanataka kuchukulia ngumi masihara, unawaambia nini? Ushauri gani vijana wadogo kwamba ngumi ni kazi sasa?
Yeah, ngumi ni kazi, ngumi sio uhuni. Pia wazazi waachie wanayo wanavyotaka kucheza ngumi, japokuwa sio mchezo rahisi. Yeah, inabidi ujitoe. Hakuna kazi nyepesi. Yaani hata wewe pia kazi yako unaifanya ni kazi ngumu. Kila kazi ina ugumu kiupande wake.
Sio kama yako.
Kila kazi ina ugumu kiupande wake. Yeah, kwa hiyo ngumi ni kazi na ngumi inaweza kukubadilishia maisha. Usiku mmoja tu ikakubadilishia maisha.
Bwana, asante sana. Tunazungumza na Tony Rashid Ngongo, mzaliwa jiji la Mbeya, ambaye amesema bwana Oscar Richard atapigwa KO mbaya, atatupwa.
Lazima nimtupe.
Lazima umtupe.
Lazima nimtupe.
Asante.
Sawa sawa.